Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So by the way, kuna story fulani nimechikia hapo Citizen ya msee fulani huko Nyeri mwenye alimadwa na makarao. So alimadwa na makarao at unknown circumstances. Juu hao wasee walimshoot twice in the head na once in the chest. So polisi wao wakiulizwa wanasema walikuwa wanapiga patrol, huyu msee akajaribu kugrab gun, wakaenda hapo wakimshoot. Alafu najua polisi wa Kenya hatuna evidence, mnaweza kuwa walikuwa makarao wawili, nyinyi wote wawili story yenu mshatengeneza vizuri inaendana. Hatuna evidence, hakuna footage, hatuna CCTV, hawafanyi cameras. So Kenya nyinyi mtasema ndio tunaenda nayo. So kulikuwa na demonstrations, IPOA ikaingililia, ikaenda ikashika hao makarao, ikakuwa na investigation. So I think at the end of the day wataka waseme karao, yes, huyu msee alijaribu kugrab gun na karao lazima angeprotect hii gun. Juwezi achilia tu iende, na ndio maana huyu msee akashutiwa. So mimi nikicheki huyu msee anaweza enda down tu hivyo. No, makarao wa walk out free cause hatuna any evidence ya kusema aliumadwa without doing anything. Juu hatuna footage, hatuna shit na hatunanga CCTV everywhere. So acha tucheck vile itaenda. But then on same point, kuna hii story nimekuwa nikiona ya kuhug miti. Kuhug miti imekuwa ni ngori. Kuhug miti ni ngori. Kama kuna OCS fulani alikuwa amehug miti, amehug mti huko hivyo akisema ku create awareness ya drugs, gender violence, hizo mastori makarao most deal nazo. But sasa makarao wengine wako wanaifeel, wanashindwa, buda unadu nini? Toka kwa hii mti. So at last walimtoa, yes, cause nikicheck hiyo situation, huyu msee alikuwa anachoma. Kwa nini alikuwa anachoma? Sisi ndio tunafaa kuwa tukifight na drugs kama makarao, hizi kurespond kwa hizi ma violence nini nini. But sasa sisi tunakuja kuhug mti. Kama mwananchi mnataka sisi tudu nini? If karao wetu pia nyinyi mna hug mti ku create awareness, na sisi tuna expect nyinyi ndio mnatakia action ku prevent vitu kama hizi zikihappen. Alafu tuone kwa mti hapo inachoma. So I think hapo aliambiwa quick fast talk kwa hiyo mti, unless unakaa hapo wiki 2. Juu zimekuwa ni mingi sana daily. I think msee anawaspot mti unaenda, mimi nakaa hapa 50 hours. So unacheki ni mingi sana. Mwingine ni juu ya meno, mwingine ni juu ya hii, mwingine ni juu ya hii. Hii awareness sasa tumesikia awareness zote. Hizo zingine yote yenye mtu atakufanya ikuwe represented na hizo zingine. Juu saizi imeisha hiyo value. Hata msee hug watu wako like, mwingine tena. Na kama vile nini gava ilikuwa imesema before uhug hiyo mti enda for medical check up. Hata before tulikuwa tumetaja hapa na director that kuhug huwezi amka tu uende uihug, ukae hapo for 50 hours, kunywi maji, udishi, uende loo. Definitely itaku affect mwili. Unafaa kwenda for check up, uambiwe unafaa ufanye hivi kwanza, ukuwe na umejiprepare for couple of days. Wakisha confirm yeye uko sawa, unaweza kaa for that time bila kufanya anything, ndio unaifanya. Lakini kwenda tu kuhug mti asubuhi tu nikipita inakuwa ni ngori, unaweza end up na ma condition kama ule msee mwingine alikuwa anasema alikuwa na organ failure, ule wa alikuwa anaitwa Pastor Jimmy, ili muaffect somehow. So msee anafaa kwenda kwanza for check up. So on same story ya kuhug miti, kuna mother fulani I think alikuwa anatembea kwa na mti akaihug. Yeah, sikumbuki alikuwa anasema na kwa nini, hiyo picha itakuwa hapa. So vile alikuwa amehug hiyo mti, alikaa for some time. Hata I think ni 2 hours ama less than 5 hours. Akasema hii ni ujinga, akaishia huko. So same thing, hii mti imekuwa ikihagiwa sana. Terence hata alicome out na list ya vitu kama 50, akasema sasa achaneni na miti sasa kwanza fanyeni hizi 50. So I think wase unaweza create awareness of something ukifanya kitu ingine yenye si kuhug mti. Kama saizi tu nimecheki kavida kadem fulani ame break Guinness record ya kuskate chini ya magari 20 cars akiskate. Sasa kuna vile anafanya 180, anainama, anajishika mguu, anaenda chini ya magari 20 within kitu less than 14 seconds, inakuja 13 point something seconds. Unacheki yenyewe hiyo ni challenge. Hiyo ni ita need kutrain, ita need nini. But hii ya kuamka ni hug mti, nimesota naamka tu na hug mti, niweka namba yangu ya M-Pesa hapo. Sasa imekuwa ni busy, hao si wote wako busy mbaya.
I think vile waliona ule dem amepata shake, sijui simu, sijui nini, trip, hao wakaamua basi hii ndio design yenye tunakafunga nayo. Of which it is wamemaliza hiyo value, wangacha tu na wase wawili watatu wa kwanza ni hivyo, tuende kwa kitu ingine, lakini hii tuna overdo. Lakini ni kitu si ufanya kama Kenyans na shukingi if leo kukue, tuseme example, Sudan kumetulia, kuko na do, everyone goes to Sudan. Nakumbuka niko mtoi, niko nasikia wasi wanafanya kazi Sudan na wanalipwa na dollars, na wasi wengi walikuwa Sudan. Kidogo kidogo watu wakaanza kwenda sijui wapi, tuseme Middle East, wase wakamwagika Middle East. Kidogo kidogo tena saa hizi ikakuwa wase wanaenda tuseme Poland. For some time nimekuwa nikisikia watu wanaenda Poland, wakaanza kumwagika Poland until wakaanza kugongwa. Unaona tuna overdo tu, which sometimes ni fiti if kuna jobs ni poa tuende tukazifanye, but I think sasa tunafaa kuonia hii isipite hapa. Hii isipite hapa sasa. Mtu yote ana hug mti, kama ukuji kusema una break record ya 2 weeks, toka kwa hiyo mti, enda home. Hatutaki kuona mtu yote karibu na mti yoyote. Juu sasa kila kitu ina happen na kaka nafikiria acha ni create awareness ya meno juu tunakuwa affected during police recruitment na nini. Naenda hapo na hug meno. Na nimecheki msawa na hivyo na hizo jia hiyo maji ya chumvi meno vile ukua. So nimecheki kusema na create awareness na hiyo. So tunaweza sema wewe shida yako kuna shida ya meno, tafuta do ama tafuta hosi uende tengenezwe meno bana. Acha kutusumbua na kuhug mti. So hizo challenges zimekuwa ni mob daily daily for random reasons. Hata kuna mzee fulani nilicheki, I think ilikuwa ni Meru. Alikuwa na hug mti na ikakuwa yeye ameanza, but ana take break, anachoma hapo, unacheki anachoma. Wakicheki wasee wanakaa, anarudi tena kwa mti. Namba iko hapo, wewe tuma kenye unatuma. Imekuwa ni too much sasa. Watu wafanye vitu zingine. So hata kuna talking to other stories, kuna mother fulani ninacheki, tusacha tuseme mdem alikuwa amerecord kavida anakonga na restaurant pande za Nakuru, and I think job iko ina do fit, ilikuwa ako down. So at that moment akashoot kavida fulani akisema I have spent a lot of money. Sasa anataja prices za my equipment, juu anako na electronics huko na nini, ameweka milango, ameipimp. So anaenda hivyo akibonga, anazitaja, anasema saa hizi jo na hit rock bottom na job iko fit, sina do ya kufinance tena, siwezi kuwa nikirani place currently, niko chini mbaya. So kutengeneza hiyo vida ikienda viral kidogo kidogo, makastoma kaanza kumwagika na imeshona, wasi wanadishi nini nini, vuchika tena. Hiyo ni poa sana. Whenever msee ana come out na mimi sisemi mkaa mnichangie, mimi nasema ni aje, if uko na njaa pitia juu dishi, at least nipate ka kitu. Hiyo iko fiti. Juu sijasema mnisaidie. Unaona, mimi nimekaa nasema ni aje, mimi naweza na offer services hii, napika hapa na kuofa ka space, una keti chini, una dishi, food iko fiti ni nini. Wasee kama support na hiyo ni poa sana. Hopefully sasa unajua pia shida ni leo mumwagike, next week nafaa kutengeneza video ingine pia ndio mkama mama. Hiyo ndio kitu ingine. So if nyinyi amtakuwa nyinyi si wase wa hii mtaa, mmekaa leo juu ya kunisupport. Tena nikisota tena, should I make another video ndio mkam? Saa zingine nakuanga ni tricky, naweza work out vizuri ama vibaya. So ikuange yes mmekam na leo nimekafunga hii wiki niko sawa. What about next month sasa? Next month nitakuwa natengeneza video kila mwezi ama maybe should I check my location? If I have a restaurant business, nione hapa ni kama sifungi. Busy naenda chini, maybe niangalie what could be the reasons business hapa ifanye fiti. Nione my location is not good. So should I work on my location ama should I shoot a video mkamdishi? I think sometimes unafaa uangalie leo tumekam through, tumekam, tumedishi, umekafunga vizuri yes, lakini sasa usinunue stock, anza kuangalia mbona hii biz hapa iwezi. Before ilikuwa inaweza, saizi haiwezi kwa nini? Say either competition iko very high, say either my services are not that good, maybe all my customer services dish iko fiti, ama kuna kitu yenye si tuna make na si hapa haiwabambi. So unaangalia maybe varieties. Mimi kenye napika food zinapika, kuna kitu sipiki yenye wase wanatakanga. So unacheki pia, unaona instead ya kumake video ingine na hapa nishakafunga, you should take this money and relocate.
To a better place. And if either the place is the problem, ama the type of business is the problem, ama hii hoteli ni mingi sana hapa, competition iko very high hapa, ama ni services that haziko to standard that wasee wakam kudishi. So ni poa wasee kutokea na kusupport, but nafaa kuwa nikimake video every time na feel niko down. Si pia saa zingine nakaa na cheki ni aje, what am I not doing? Is it my operating hours? Is it maybe nafunganga mapema ama something? There must be something. Naona there must be something, either my services, either my location, either food yangu iko fiti. Unaona, unaangalia what's the issue with my business. It's good that sija kama out kulia mnisaidie, nimekama out kusema niko na service na offer service fulani, ukipitia hapo udishi jo itakuwa iko fiti. Na wasee wakaja, hiyo ilikuwa ni fiti sana. Yeah, it's good to support by the way, juu sometimes inakuwa ni tricky. Juu mimi hata niko mtaa, mimi support restaurant sana. Kwanza mi nikisupport place, msi anapika ugali na omena. Ugali piko vizuri na si ugali soft, ugali ngumu. Alafu uko anapika omena mzuri. Na ni omena haina supu. Hiyo ndio tu kitu. Mimi sitakangi eti ni omena inawekwa maziwa. Unaweka samaki maziwa ya nini? Mimi sitaki. Mimi nataka ikuwe dry fry. Yaani supu iko nayo hapa, naona hii ni supu ya nyanya. Na si ati ni supu supu na chekini ikakuguzisha tu. Juu omena hata itakai kula. Kuguzisha tu, si supu. So hata kuna place nilikuwa nimespotingi hapo Kasa. Nilikuwa nakula kula, inabidi nakula kula tu vibanda tu restaurant tofauti ndio niangalie nani anapika omena vizuri. So ningeenda hapa nasikia, ai, hiyo omena iko na supu. Hiyo omena hawa anapika nyanya wajaka. Juu mimi sipendi hizi nyanya kubwa kubwa, manyanya za round sizipendi. Kala nyanya ikatwa hivyo tudogo tudogo, tupotelee huko ndani vile sitaifeel. So naenda kwa kibanda na cheki, ai, hapana, hii haiko sawa. Hapa hapana, hapa hapana. Nikapata place fulani. Sikumbuki ilikuwa inaitwaje, ilikuwa pale Hunters, ukiteremka na pale chini kuna restaurant fulani inakuanga na hapo. Manze, hiyo omena ilikuwa ina donjo, mama yangu. Alafu huyo mdema I think alikuwa Western mwenye alikuwa anapika. So alikuwa ananiona tu, ananiambia kama kawaida, namwambia kama kawaida seti. Shida yangu ilikuwa tu ni moja, ugali. Ugali unapimwa na kasahani, kabakuli fulani sijui anadunga ugali, alafu namwambia hii ugali gani bana, niletee hizi tatu. Saa zingine hata niletee hizi nne, njaa niko nayo jo. Omena naweza kula omena moja tu na tu ugali tutatu. Juu ni kuguzisha tu, unaguzisha hata ni kichwa. Kaomena kamoja unakatanisha mara mbili, wakula kichwa na hii separate. Haitakangi vitu mingi. Alafu nikishafinya hivyo naambia nipe maziwa mala sasa. Piga glass moja safi, nasikia iko fiti. So as far as your services ziko poa, lazima utanini. But the hiyo place nilikuwa, walikuwa wanapika chapo zingine pia poa. Na every ningekosanga chapo, nilifika to an extent that nilichukua namba ya huyo dem, sasa napiga simu. Nasema ni aje, napiga kaa 1 hivi, nikipiga saa 7 mchana, hizi chapo naziendea jioni. Sasa namwambia ni aje leo niekee chapo 10. Jikudishi nao mimi nafinya, kama ni aje niekee chapo 10. Juu ni every time niko naenda hapo jioni, ni aje uko na chapo? Ah, zimeisha, ungesema mapema. Zimeisha, hata nikamuangazia, yeye, leteni namba. So nikidai chapo ni aje nisetie chapo 10 nitakam jioni. Walikuwa napika dishi moja safi sana. Juu hapo niloi kula chapo sijui na stew nyama, ndengu nini nini. Ah, si ndengu. Ah, zile za green zile tango aje. Njahe ndengu. Ndengu. Nimedhani nimesema kama ande ndengu. Iko inadonjo fiti. But my best meal nakuanga tu ni ugali na omena. Ah, ukipika hiyo hiyo umeniweza. But isikuwe na supu. Mimi naangalianga tu naona supu. Nasema mbona hizi ziko kwa maji tena? Ama ati imewekwa maziwa. Nasema mimi usiniwekee omena yangu maziwa. Ikuwe dry fry, usiweke vitu mingi. Unafaa omena kwanza. Una hiyo ikishaoshwa na usioshe na masabuni na nini. Ah. Haina tumawe, umeconfirm haina tumawe, unaiweka kwa maji kidogo, unaekelea kwa jiko. Iboil tu once, hivyo tu once, unatoa, mwaga hiyo maji, chukua pan, iweke hapo, ikaushe. Ah, weka tu mafuta kidogo isishike, yeah, ikiturn goldish, itoe. Sasa weka viungo, kitunguu ive, nyanya.
Mwaga hapo, weka viungo tu na usiweka anything else. Usiweke Royco, usiweke shit, na usiweke maji, ifunike. Hiyo kitu itaweza mbaya. So anyway, hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
So guys, I'm back. It's been so many hours. Nilikuja hapa asubuhi. Still nothing. I have tried. Yani mwisho mtu amefika mwisho, nimefika mwisho. Anyway, I'm sorry I'm crying. You see this door and this door, hizo nilijiwekea, they both costed 64,000. Ile ya mwisho ndio landlord anaekea mtu peke yake. So everything in this shop, everything, the lighting, the deco, what, everything, everything you see in here, everything. This was all my idea. The lighting, the piping, the CCTV, everything ni yangu. They costed a lot of money. And now I'm at a point where I